Nani anapaswa kusherehekea? Kanisa au mbinguni? Kwa mfano, tulia kwanza. Una kakijana kapo kanisani, ni kapagani kazuri kabisa, lakini kapo kanisani, kanaimba kanisani, tunakaona na kakijana ka kanisa, lakini lengo lake mule kanisani ni kusumbua watoto wetu, ni kusumbua watoto wetu wa kike. Kana wachumba 20 ndani ya hiyo kanisa, na wote kamewa promise kwamba nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Mabinti wapo kanisani wanaimba, kila mmoja anasema atanioa. Huyu anaimba atanioa, huyu anaimba atanioa. Yaani mabinti wana juhudi ya kuja kanisani, wanafikiri wamepata mwanaume, kumbe bonge la tapeli limo kanisani linasumbua mabinti. Hivi huyu mtu akiokoka, nani apaswa kushangilia? Kanisa. Kwamba aliyekoroga vichwa vya mabinti zetu ameokoka sasa. Maana wako vijana wako kanisani, usifikiri wako serious na Ukristo. Kilichowaleta ni uharibifu tu. Na mabinti sijui wanarogwa na nani, wanafikiri kila kijana aliye kanisani ni mtu wa Mungu, ameokoka, yuko sawa, anapoomba, anapofanya nini. Kuna watu hata maombi wana pretend, wanaigiza, wanafanya usanii. Hata ukimsikia anavyonena kwa lugha, unajua hii lugha sio ya roho. Hii lugha inatafuta binti, hii lugha inatafuta kutapeli, hii lugha inatafuta watu wamwamini, wafikirie ni mtu wa Mungu. Kumbe jambazi lililo kanisani lenye ngozi ya kondoo. Na wengine hata hivi nahubiri, anaangalia mabinti anao watapeli, kwamba sijui baada ya semina hii nitaendelea kuwatapeli